Habari za wakati huu mtazamaji wa Masjid Mtoro, nianze kwa kusema salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sasa mwendelezo wa vipindi vyangu Biblia katika kioo cha Quran, mengi mmeyapata kutoka kwa mgeni wangu ambaye nilikuwa naye kipindi cha kwanza Sheikh Rashid Pilingu, na leo niko tena tukizungumzia Biblia katika kioo cha Quran. Sheikh Rashid, karibu sana.
Asante sana.
Wamezoea kukuita Sheikh Pilingu, ili jina la Rashid inawezekana ikawa linawatatiza kidogo, wamelizoea sana.
Ndio maana yake. Lakini Pilingu wamelizoea zaidi.
Mtazamaji, ni mgeni ambaye niko naye hapa na tulikuwa wote katika kipindi cha kwanza na leo bado tunaendelea. Komenti tumeziona, lakini pia niwashukuru nyinyi ambao mmeweza kukomenti, inaonyesha mnafuatilia kipindi chetu na hata hiki mtakuwa mnaendelea kukifuatilia. Subscribe Masjid Mtoro uweze kuyapata haya na mengine. Kipindi ni Biblia katika kioo cha Quran. Leo tukizungumzia Suratul Bakara aya ya 62 ikisema, hakika walioamini Mayahudi na Wakristo wasabai na yote atakayemwamini Mwenyezi Mungu moja siku ya Kiyama, wakamwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda mema. Mimi naliacha hapa ili Sheikh Rashid, labda tuingie hapa katika hii Suratul Bakara aya ya 62.
Ndiyo.
Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Qala Allahu ta'ala wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa.
Naam.
Aya hii wasomaji wengi wa Biblia wanaipenda, hilo la kwanza.
Hii kutoka kwenye Quran.
Aya hii.
Tayib.
Wasomaji wengi wa Biblia, zipo baadhi ya aya katika Qur'ani wanazipenda sana na wanaona kwamba zinawafariji, kwa sababu msimamo wa Qur'ani unasema kwamba watakaoingia peponi ni Waislamu.
Tayib.
Huo ndio msimamo wa Qur'ani. Zipo aya tele zinazungumza hivyo. Kwa maana hiyo kwamba iko haja ya mtu kuwa Muislamu na vile vile ili ende peponi, na vile vile tunawalingania watu kwa kulinganisha yaliyomo ndani ya Biblia na yaliyomo ndani ya Qur'ani, kama ambavyo Qur'ani yenyewe inatutaka tufanye hivyo.
Ili aende peponi. Tayib. Tayib.
Qur'ani inasema kwamba wale ambao wanaoisoma hii Qur'ani, walioisoma ile Biblia vilivyo, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi au kama qala.
Naam. Tayib.
Wale ambao tuliwapa vitabu zamani, yani Taurati, Zaburi na Injili, kama watasoma vizuri bila kuchomekea, bila kuchomeka chomeka, basi wao wataiamini hii Qur'ani, wataiamini tu Qur'ani.
Injili. Vitatu vile. Neno.
Lakini sasa je, mbona wasomaji wa vitabu hivyo leo hawaiamini Qur'ani? Wanachagua baadhi ya aya wanaziamini. Kwa hiyo aya hii inasema innal ladhina amanu walladhina hadu wanasara.
Mambo matatu
Wametajwa watu aina tatu hapo. Innal ladhina amanu, wale waliokuwa wakiamini zamani, walikuwa wakiamini kivyao vyao tu, wakiita tu wanaamini Mungu tu basi, ili mradi atakachokiona kwenye akili yake anakiamini kwa ndio.
ndio kiko hivyo.
Waliokuwa wakiamini zamani kwa itikadi zao za kizamani. Walladhina hadu, na Mayahudi. Mayahudi wao wanaabudu ng'ombe, ndio Mungu wao.
Naam.
Wanasara, pamoja na manaswara nao pia wamegawanyika. Kuna wanaosema kwamba Yesu ni Mungu, kuna wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu, na kuna wanaosema kwamba Yesu ni nabii. Umeona vizuri. Mafungu haya matatu Allah anawasema kwenye Qur'ani, watu hawa kama watamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona jinsi haya ilivyokuja vizuri kwao, eh?
Kama watamwamini Mwenyezi Mungu.
Kama watamwamini Mayahudi, Manaswara na wakimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Jambo la kwanza hilo, wakamwamini Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wal yaumil akhiri, na wakaamini pia siku ya mwisho, Kiyama.
Kwa mwisho. Naam.
Wa amila swaliha, na wakafanya matendo mema.
Tayib.
Mambo matatu haya kama watayafanya, falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hapa anapata bishara ya kuingia peponi, kwamba wakifanya mambo haya matatu, wakamwamini Mwenyezi Mungu na wakaiamini siku ya Kiyama na wakafanya matendo mema.
Mema.
Sasa kwa hiyo anakuja mtu anakwambia, bwana, Mimi sio Muislamu, mimi ni Myahudi au mimi ni Mkristo, na haya mambo matatu ninayakubali.
Naam. Mimi nayafanya.
Mungu namwamini, na siku ya Kiyama naamini, na matendo mema natenda.
Naiamini na vile anatenda mema.
Kuna lazima tena mimi hapo niwe Muislamu ndio niingie peponi? Kuna lazima. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba wasomaji wengi wa Biblia aya hii wanaipenda kwa sababu inawaonesha kwamba kumbe wao hiyo inatosha kwamba wakabaki na zile dini zao walizonazo. Muhimu tu kwamba mambo matatu, wamwamini Mungu, siku ya Kiyama na fanye matendo mazuri tu basi.
Watende mema. Naam.
Sasa tunaileta hapa, je, kama ikiwa ndivyo basi ukweli ni upi? Hasa majibu yake ni kama ifuatavyo. Mwenyezi Mungu kwanza hajakosea kusema hivyo, bali hili jibu au hii sentensi ni fumbo. Ni fumbo, ndani yake kuna mchanganuo. Laiti kama wangeupata vile vile wangejiuliza hawa watu ambao walikuwa wakiamini kivyao zamani na Mayahudi na Manaswara na Wasabai, makundi manne, kama watamwamini tu Mungu na kufanya vitendo vizuri na wakaamini siku ya Kiyama, mambo matatu haya wanaingia peponi.
Na Wasabai hawa
Sasa ilipaswa wajiulize kwanza, huko kumwamini Mungu ndio vipi,
kutenda matendo mema ndio.
na huko kuamini akhera ndio vipi, na huko kutenda matendo mema ndio vipi?
Naam. Ndio vipi? Taibu.
Ehe, kama wangeelewa hapo, kama mtu angeelewa hapo, basi hapo Uyahudi unakufa pale pale na unaswara wake unakufa pale pale na Usabai unakufa pale pale, anageuka kuwa Muislamu kabla ya hiyo pepo yake hajaingia.
Usabai unakufa pale pale.
Hicho ndio kitu ambacho walipashwa wakielewe.
Kwa nini labda hawakielewi
Ehe, kwa sababu wameichukua sentesi kuamini Mungu, akhera na lakini kaifia yake kuamini Mungu ndio vipi na kuamini akhera ndio vipi, wao hawakutaka huko, wamechukua tu kuamini Mungu, akhera na kufanya matendo mazuri.
hivi vitu vitatu hivi na kutenda matendo mema?
Sasa Qur'ani iliposema kwamba hawa kama wataamini Mwenyezi Mungu, je, kuamini ndio nini?
Naam.
Unaona vizuri eh? Qur'ani inatufafanulia maana ya kuamini Mwenyezi Mungu.
Twaibu.
Huyu mtu sio Muislamu anatakiwa aamini vipi Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Bakara aya 137, anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadau.
Bismillah. Twaib.
Kabla ya jambo la pili, lile la kwanza tu, kama ikiwa hawa masabihi, Mayahudi, Manaswara wakaamini kama wanavyoamini nyinyi Waislamu, hawa wakiamini kama nyie.
Masabai. Naam.
Kuamini tu Mungu, dini zote huwa zinaamini Mungu.
Kabisa.
Mayahudi wanaamini Mungu, Mabudha wanaamini Mungu, tena sio mmoja, miungu.
Wanaamini Mungu.
Umeona? Mashinto wana utitiri wa miungu. Kwa maana hiyo kuamini Mungu, watu wengi wanaamini, kila mmoja katika kijimungu chake, wengine mpaka miungu milioni 400 wanaamini Mungu na wao, lakini wanachotakiwa kuamini Mungu kivipi?
Anaamini.
Bimithli ma amantum bihi. Hawa wanatakiwa waamini ili waingie peponi. Kuamini kwenyewe waamini Mungu kama munavyoamini nyinyi Waislamu. Fa in amanu, ikiwa wataamini hawa bimithli, kwa mfano ma ambao kwamba amantum bihi, mnaamini nyinyi Waislamu, fakad hitadau, kwanza wanakuwa washaongoka kabla ya kuku kuingia peponi, washaongoka.
Naam.
Fakad hitadau. Wa intawallau, wakienda kinyume na mnavyoamini nyinyi, fa inama hum fi shiqaq, hao wapo kwenye mashaka bado, ile kuamini wanayoitikadi haiwezi kuwasaidia. Kwa hiyo kwanza waamini kama sasa. Je, kama tunavyoamini sisi tunaamini vipi Mungu? Qur'ani inaelekeza katika Suratul Maida aya nambari 73. Mwenyezi Mungu anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, kwa hakika wamekufuru wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika watatu, yani kuamini utatu mtakatifu.
Naam. Ndio sahihi.
Hivyo sio Mungu anavyotaka.
Wakifanya hivyo wamekufuru.
Okay.
Kuamini Mungu kwa mtindo huu wamekufuru. Kuamini kwamba Mungu ni mmoja mwenye vipande vitatu, kuamini hivyo ni kukufuru. Sasa huyu hapa mnaswara, Qurani ishasema sisi tukiamini tu Mungu na tukiamini siku ya Kiyama tuingie peponi. Sasa kuamini Mungu kwenyewe basi isiwe kwenye utatu.
Iwe mmoja.
Isiwe kwenye utatu. Lakini pia uamini kama wanavyosema Waislamu, wanasema Mungu mmoja wa pekee yake.
Mungu mmoja
Ukiweka utatu maana ushakufuru. Kwa hiyo sasa huyu kama atakubali kukataa utatu, utatu ule Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kama ambavyo Qurani imekataza kuamini hivyo, akaamini Mungu kama wanavyosema Waislamu, Mungu mmoja wa pekee, tayari amekuwa na mwongozo, ameongoka kabla hata hiyo pepo yenyewe hajaifikia, shapata mwongozo tayari, na automatic itikadi yake ya Kikristo inafia hapo.
na Roho Mtakatifu.
Unakufa kabisa pale ule, inakuwa tena sio Mkristo tena kama atavunja ile Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Unaona? Inaendelea, Mwenyezi Mungu anaeleza namna ya Waislamu wanavyoamini. Katika aya nambari 72 anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu, kwa hakika wamekufuru wale ambao wanaosema hakika Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa ibn Maryam.
Bin Maryam.
Ukisema Mungu mwenyewe ni Masihi, kwa sababu utasema Qurani ishasema tu kwamba ukiamini Mungu, akhera na kutenda matendo mema. Kumbe kuamini Mungu yenyewe, yeye anaamini Mungu ni Yesu. Inatakiwa sio Yesu. Qurani yasema wanaoamini Mungu Yesu ni Mungu amekufuru. Umeona? Kwa sababu hata huyo Yesu mwenyewe alikanusha. Umeona?
Naam.
Katika hii aya Yesu, waqala almasihu, alisema Nabii Isa, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, ibudu llaha rabbi wa rabbukum, muaminini Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu. Na sentensi hii kama ilivyo Yesu tunaipata katika maneno yake katika kusoma Yohana 20:17.
Tayib.
Akasema usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu na yeye ni baba yenu.
Labda Sheikh Pilingu na mimi nikikazia hapa si mjuvi sana wa hivi, lakini nakumbuka tukisoma Mathayo sura 27 mstari wa 46 kama sikosei sana, alilia kipaza sauti akiongea tena Kiyunani, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha?
Lama sabahtani.
Anaikana kwamba yeye sio Mungu, anajua Mungu yupo, anaomba msaada pale. Naam,
Na kama angekuwa yeye ndio Mungu pale angesema hivi, Mungu mwenzangu, mbona unaniacha?
mbona hivi? Naam.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ikiwa wataamini Mungu, lakini kuamini kwenyewe kwa mfano kama wanavyoamini Waislamu, ambapo tumepata hapo pointi hizo tatu.
Tayib.
Ya kwanza kwamba kukanusha kuwa Mwenyezi Mungu ni Masihi, hiyo wakanushe.
Tatu. Naam.
Umeona? Pia wakanushe ule utatu. Na Yesu anasema waman yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu basi Mungu amemharamishia yeye kuingia peponi.
Peponi.
Na maneno anazungumza Bwana Yesu, Allah anayanukuu. Lakini jambo la pili wakaambiwa atakayeamini siku ya mwisho, hiyo ni sababu ya pili ya yeye kuingia katika pepo. Atakayeamini siku ya mwisho.
Siku ya mwisho.
Kuamini siku ya mwisho ni kupi? Ni kama wanavyoamini Waislamu. Waislamu wanaamini vipi siku ya mwisho? Siku ya mwisho ile siku yenyewe Mwenyezi Mungu amejiita Maliki Yaumiddin.
Midin.
Yani yeye Mwenyezi Mungu Allah ndiye mfalme mmiliki wa siku hiyo ya malipo, ndio maana yake.
Ya mwisho.
Sasa hivi hawaamini watu wengi hivi, kwa sababu watu wanaamini hiyo siku ya Kiyama Yesu ndiyo atakayekuwa atawafufua watu na yeye ndio atakayekuwa atatoa hukumu ile siku ya Kiyama. Wasomaji wengi wa Biblia wanaamini hivyo kwamba Yesu ndio atakayehukumu watu siku ya Kiyama. Lakini ukisoma maandiko katika Yohana 3 mstari wa 17 inakanusha Yesu kuhukumu, kwa maana Baba hakumtuma mwana ili ahukumu. Umeona vizuri. Kwa hiyo swala la kuhukumu yeye halimuhusu. Kwa hiyo kama wataamini siku ya Kiyama, siku ya mwisho, kuamini kwenyewe ni vipi? Kwamba Allah ndiye atakayetoa hukumu ya siku hiyo. Basi hapo atakuwa wamekamilisha yale katika yale mambo matatu, atakuwa wameshapata la pili. Jambo la mwisho, kutenda mema. Kutenda wema ni vipi?
Wema ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala.
Basi wema ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kumwabudu kiumbe chake alichokiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo ndugu zangu, maneno haya ambayo wasomaji wengi wa Biblia wanayapenda katika sura ya Sura Bakara aya 62 ya kwamba watakaofanya tu kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na wakafanya vitendo vyema wanaingia peponi bila kujali yeye dini gani, dini gani.
Mbili.
Hilo hatukatai, ni kweli, lakini si kwa namna hiyo, bali kwa maana ndio tufafanua hapa, kuamini kwenyewe bimithli ma amantum bihi, ni katika namna ile ambao Waislamu wanaamini, na nimeshafafanua hivyo.
Nikushukuru mtazamaji wangu wa Masjid Mtoro TV. Leo ni kipindi hiki cha Biblia katika kioo cha Quran, nikiwa na mgeni wangu hapa Sheikh Rashid Pilingu, mkazi wa Mbagala Maji Matitu kule, kama nitakuwa sijakosea sana, akizungumza kwa namna moja ama nyingine, akichambua Biblia katika kioo cha Quran. Na leo tukizungumzia Suratul Bakara aya ya 62. Sheikh, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi kijacho. Nyuma ya kamera ni mpiga picha wangu mkuu Jefferson Chings, msimamizi ni Abedi Ramadhan Mbonda. Mimi ni Sheikh Mungia kutokea hapa Masjid Mtoro Studio katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wabillahi taufiki.